Didi akatuma wafanyakazi zake tuende chumbani tukaangalia movie.
Mm.
Sisi akawa mkali. Sisi tumeenda kama tulivyosema na tumetoka salama, hatujapakwa mafuta wala kumwagiwa maji.
Mm. Huyo hapo ni Babu Tale au Mheshimiwa Hamisi Tale Tale kama wengi tunavyomfahamu, ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, na hapo amevaa kofia ya umeneja wa msanii Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu sasa hivi wimbi kubwa la watu duniani wanafuatilia kwa ukaribu watu wote waliowahi kuwa karibu na Diddy au kuonekana nyumbani kwa Diddy kwa namna moja ama nyingine. Naamini Babu Tale anaenda kujibu swali ambalo wewe unajiuliza kichwani kwako, wengi wanajiuliza vichwani mwao kwamba nini kilitokea siku ambayo Diamond Platnumz, Babu Tale na timu zao, na timu yao nzima walikuwa nyumbani kwa Diddy. Nini kilitokea? Unaambiwa Swizz Beatz ndo aliwaokoa. Sasa aliwaokoa kwa namna gani? Nataka umsikilize Babu Tale hapo vizuri kabisa na umuelewe, ila kikubwa walitoka salama. Niko na Goldberg, lakini pia niko na Mtash Motors, bila kuwasahau Webline Computers na ndugu zangu kabisa Magic Builders International. Msikilize hapo Babu Tale, alafu utaacha comment yako. Moja kati ya lazima you know, mimi ni kijana wako bana.
Nilijua utafika huko. Hiyo ndo hiyo main, yani swali lako ni hilo ambalo unaliuliza sasa hivi. Haya, uliza.
Wapi, swali langu lilikuwa la Mkubwa Fella, lakini hili limenijia tu hapa sasa hivi. Watu wengi sana sasa hivi wanamtazama Diddy kwa namna ya tofauti.
Hilo ndo swali ambalo nilikuwa nataka kuniuliza.
No, no mheshimiwa, no, hili limekuja tu.
I'm very smart. I've been in the media, I've been in the media more than you, so I know.
Oh my God.
Endelea kuuliza swali lako.
Okay, nilitamani kusikia chochote kutoka kwako. Wewe ulikuwa kwa Diddy na ulifurahi siku ile unavyotuelezea kwamba tulienda pale, tulipelekwa na Swizz Beatz na nini. Sasa hivi unahusisha kila mtu aliyewahi kuwa karibu na Diddy au kufika nyumbani kwake. Pengine chochote ambacho ungependa kuzungumza kwenye hili swala?
Sisi tumeenda kama tulivyosema na tumetoka salama, hatujapakwa mafuta wala kumwagiwa maji.
Mm. Okay. I like hiyo tumetoka salama.
Hatujapakwa mafuta wala kumwagiwa maji.
Okay. Babu Tale.
Lakini unajua jana ndo nimerealize kwamba Swizz Beatz, he was protecting us kinoma noma.
Oh yeah. Siku hiyo mlivyoenda.
Kwa sababu kwanza tulipofika tulikaa nje pale nini nini, Diddy akatangulia tu chumbani juu anaangalia movie.
Mm.
Watoto wake walija kutuchukua, uncle chakula, tukawa mimi, Diamond, manager wa Kanye West, tukakaa chini tunakula.
Mhm.
Diddy akatuma wafanyakazi zake tuende chumbani tukaangalia movie.
Mm. Mm.
Sisi akawa mkali na tukaondoka bila kuaga.
So aliwasaidia, yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo sisi hatukuwa tunajua, tumeona tu blaza tunaye anamuona huyu. Ushanielewa?
Eh.
Kaondoka bila kuaga.
Huenda ile situation nyinyi mliona kama anatubania bana, tunge hang out na Diddy.
Anatubania. Sasa so nikikuhadithia story ya kesho yake ndo utaona kama sisi hatukuwa tunajua na mwenyeji wetu alikuwa anatuprotect.
Yeah. Oh my God.
Kesho yake sisi tuliitwa na Swizz kwenda nyumbani kwake, tulikuwa tunafanya party yake.
Mhm.
Wakati tunafanya party yake, nakumbuka jana wakati tupo kwa Diddy alituambia njooni kesho kuna party yangu hapa, Diddy's party.
Mhm. Ambazo ndo wanazikataa sana wa Marekani.
Sasa wakati tupo pale basi tunamuona Drake mara nani kule kwa Diddy.
Mm.
So we wish to be there. Mimi sijawahi kumuona Drake face to face. Nataka nikamuone pale kwenye party.
Yeah.
Swizz hataki kusikia na hataki kutupeleka.
Mm.
Yaani tulivyomaliza party yake akamuita dereva, akampa biti kabisa, hakikisha hawa unawafikisha hotelini kwao, usiwapeleke popote.
Mm. Kule kwenye party, yeah.
Sasa sisi kwa tunamshukuru kama anatubania tu, wala hatujajua chochote, maskini ya Mungu.
Mm.
Kumbe kuna mambo ya Jack Johnson.
Ajabu. Lakini Mungu kuna namna huwa anatuokoa hata kama tunaona mbona kama hapa ilitakiwa nipate. Mungu anakuambia hapana, hii sio yako, I say, hii ikupite.
Haya. Dhamira ya kufanya Samia Cup sisi wana Morogoro Kusini Mashariki ni ku create awareness ya uchaguzi unaokuja mbele yetu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Mm. Mm.
Twende tukamtunze Samia. Kwa nini tunasema twende tukamtunze Samia?
Sasa.
Sisi na mimi mwana CCM tungependa na furaha yetu kuwaambia wananchi kwa kile ambacho wamekiona jimboni kwetu na wilaya yetu kwa ujumla, basi kura zisipotee, zote zibaki kwenye Chama cha Mapinduzi.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kwenda kuhamasisha watu kwa ajili ya kujiandikisha na kwenye daftari la kudumu la kupiga kura.
Sawa sawa.
Ni hilo tu.
Lakini pia Babu Tale umekuwa ni mtu wa karibu sana na vijana, kwa muda mwingi umeutumia kwa vijana. Kuna namna ambavyo vijana wa sehemu nyingine tofauti na wa Morogoro Mashariki wanaweza kuja kushiriki kwenye hilo?
No, hili ni kombe la jimbo tu. Wananchi wa kila kata. Kama kijana ambaye anatokea kwenye jimbo la Morogoro Kusini Mashariki ndiye atakayeshiriki.
Sawa sawa.
Na tunajihamasisha wenyewe kwenye kujikukuza michezo ya ndani ya jimbo letu. Yeah.
Mara ya kwanza ulikuwa sana kwenye michezo, kwenye burudani kwa maana ya muziki, lakini sasa hivi umehamia upande wa michezo na una kijana ambaye unamsimamia, ambaye unamsaidia tuseme founder. Pengine tutarajie Morogoro tukaletewa vipaji vingine vya wanamuziki kwenye jimbo lako?
Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Muziki ni kazi kubwa, kazi ngumu, kazi ya uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo ikitokea kuna mtu ana kipaji kizuri, tutamwekezea pesa au tunamtafutia wawekezaji waweke pesa kwa ajili yake ili aendelee kuiwakilisha Morogoro Kusini Mashariki.
Nikirecall ulichowahi kukisema, ulisema kwamba kuna siku Tip Top Connection itarudi, kwa maana ya Tip Top ile ambayo ulikuwa unaisimamia. Hiyo wazo bado lipo, tuirudishe Tip Top?
Limestaki kichwani, bado halijatoka wala halijaendelea.
Okay. Lakini pia wewe ni mtu wa karibu sana na familia tofauti tofauti ambazo umekuwa ukifanya nazo kazi, na moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sasa hivi, nikaona babangu hapo unaweza ukanisaidia kusema chochote kwa sababu wewe ni mtu wa karibu. Habari zinasema kwamba Mkubwa Fella anaumwa sasa hivi na amelazwa, yuko India. Hizi habari zina ukweli? Pengine tuwatoe wasiwasi watu ambao wanasikia hizi habari.
Ni ukweli, lakini yuko vizuri na anytime soon arudi.
Na mliamua kwamba hili lisiende mtandaoni, though watu wamelipata mtandaoni.
Maradhi sio matangazo, maradhi ni maradhi, na wala hatujasema tumezuia kwa sababu tunaogopa. No, maradhi sio matangazo, na ukiona mgonjwa anatangazwa, mawili, wauguzaji wanaomba msaada au wauguzaji wanataka watu wajue. Sasa sisi familia ya Wasafi inajiweza alhamdulillah. Kwa hiyo mgonjwa wao wanamuuguza wenyewe kama Wasafi na familia ya Fella. Kwa hiyo tukaona kwa nini tutangaze.
Okay.
Yeah.
Na kama ikitokea msanii anatumia jina lako kwenye kazi yake ya sanaa, kwa maana ya let's say wimbo wa Dulla Makabila, kuna tuzo amekupatia pale, huwa unakuwa okay na hili swala au unaona wanachezea jina lako?
Nimepokea mengi, itakuwa hilo dogo. Hilo ni dogo, na Dula ni kijana wangu.
Okay.
Amewatumia wote, hawajakasirika, nikasirika mimi sitaonekana huyu mtu mzima ovyo.
Okay. Nimependa. Hongera sana pia.
Ndio sehemu ya sanaa na ndo kazi ya sanaa. Kwa hiyo Dula ameonyesha ubunifu wake na mimi nimeupokea
Lakini pia unaonyesha ukomavu wako kwenye hili game letu la Bongo Flava kwamba hakuna kinachokutikisa.
kabisa kabisa.